الدين، أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة الكرام، Tulimaliza katika darsa ya tafsir iliyopita aya ya 245 katika sura al-Baqara inayoanza na kauli yake al-Haqq tabaraka wa taala, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Lakini tulikuwa makhsus katika darsa hiyo, tulikuwa na tafsiri ya matamshi au maneno mawili katika aya hii tukufu, kauli yake al-Haqq tabaraka wa taala, wallahu yaqbidu wa yabsutu, na tukamalizia na tafsiri ya wa ilayhi turja'un. Hii ndio tafsiri ambayo ilikuwa imebakia katika aya hii tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala alituwezesha kuikamilisha katika darsa iliyopita. Leo bimashiati Allah ta'ala tutaingia katika tafsiri ya kuanzia aya ya 246 na kuendelea mbele, kuanzia aya hii ambayo ni mwanzo wa safha mpaka mwisho wa safha na mpaka safha ya pili mpaka mwisho wake kadhalika. Aya hizi zote zimeshikana katika aya maana moja na katika maudhu moja ambayo maudhu yenyewe ni qissa. Qissa miongoni mwa visa ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia katika kitabu chake kitukufu. Qissa adhima, qissa kilicho na mazingatio na masomo na mafunzo makubwa ambayo tunatakiwa Waislamu tujifunze na tufaidike nayo kwa makini, kama yalivyo malengo ya Qur'an katika visa vyote ambavyo Allah Azza wa Jalla anavisimulia ndani ya kitabu chake kitukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika surat Yusuf, mwisho wa aya, mwisho wa sura hiyo, Al-Haqq tabaraka wa Ta'ala asema, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila alkitabi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Visa ambavyo Allah Azza wa Jalla anavitaja ndani ya Qur'an, mna ndani yake mazingatio makubwa sana kwa walio na akili. Ibratun liulil albab. Kila kisa Allah Azza wa Jalla amekitaja ndani ya Qur'an, kirefu au kifupi, lakini ni kisa ambacho kina mazingatio makubwa kwa kila aliye na ufahamu na akili. Visa hivi makana hadithan yuftara, visa hivi havikuwa ni hekaya za uongo, habari za urongo au za kutungwa ambazo watu saa zingine wanazitaja au wanahadithiana au wanasimuliana. Visa vyote vya Allah Azza wa Jalla ni visa vya haki, visa vya ukweli ambavyo kwa hakika vimetokea kama alivyotaja Allah Subhanahu Jalla Jalaluhu. Visa ambavyo vimekuja kusadikisha yale yote ambayo ametumwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay, na visa ambavyo kadhalika vimekuja kutoa tafsil ya mambo mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtuma nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hudan wa rahma liqaumin yu'minun, na mna ndani yake na ndani ya Qur'an uongofu pamoja na rahma kwa wale walio na imani. Kisa hiki ambacho tutaanza nacho leo insha Allah Taala, lakini kabla ya kuanza nakumbuka tulikuwa na swali ambalo lilikuwa limeulizwa mwisho wa darsa iliyopita. Jawabu yake waomba wanafunzi kwenda kufanya bahthi, kuangalia, kwa sababu ni katika masaili ya kielimu ambayo wanafunzi wanatakiwa kuwa wanayajua, haswa wasomi ya Qur'an. Kijana yote ambaye ni hafidh al-Qur'an anatakiwa awe somo kama hili analijua, Kwa sababu linafungamana na ilmu ya miongoni mwa ilmu za Qur'an. Qur'ani tukufu ina ilmu nyingi sana katika fani ambayo inaitwa ulum al-Qur'an. Ulum al-Qur'an, ukifungua fani hii utakuta ndani yake kuna ilmu nyingi ambazo zinazungumzwa katika ilmu hiyo. Tafsiri hii ni mojawapo wa hizo ilmu. Ilmu ambazo zinafika takriban zaidi ya ilmu 60 au ilmu 70 takriban au zaidi kuendelea mbele. Na ilmu ya tafsiri ni mojawapo. Kwa hivyo hii tafsiri ambayo tunaieleza ya maneno ya Allah Azza wa Jalla ni mojawapo wa hizo ilmu ambazo zinaitwa ulumi al-Qur'an. Kuna ilmu nyingi ndani yake. Sasa mojawapo wa ilmu hizi kadhalika ni ilmu ambayo inaitwa ilmu dhabt rasmi al-mushaf au ilmu rasmi al-mushaf. Ni elimu ya kujua rasmi ya mushaf. Huu msahafu umeandikwa kwa rasmi maalum, yani kwa maandishi maalum. Sasa yale maandishi ya Qur'ani nayo kadhalika pia ni ilmu ambayo Muislamu anaisoma kujua mbona hapa kumeandikwa kwa maandishi haya, mbona imeandikwa kwa harfu hii, mbona harfu hii utaiona kama imepungua au imezidi. Hiyo ni ilmu maalum ambayo kadhalika imekusudiwa ndani ya Qur'an, kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kinaitwa Rasm al-Mushaf. Kuna vitabu vimetungwa maalum vinazungumzia rasmi ya mushaf, na kuna somo maalum ambalo linasomeshwa katika jamiat, hasa wale ambao wanasoma katika kulliyat al-Qur'an, kulliyat al-Qur'an al-Karim, au wanasoma ulum al-Qur'an, wanaipitia ilmu hii ya rasm al-mushaf. Sasa swali ambalo limekuja lilikuwa ni swali zuri linahusiana na rasmi ya mushaf, ambayo ni kwamba katika tamko tulilokuwa nalo la wallahu yaqbidhu wa yabsut, katika tamko la yabsutu lilikuwa limeonekana kwamba limeandikwa kwa sin ndogo juu ya sad. Swali likatokea hapa kwamba hii sin ambayo inakuwa juu ya sad, sin saghira, sin ndogo kamili inaandikwa sin kamili, lakini ndogo sana inakuwa juu ya sad, maana yake nini? Kwa hiyo katika swali hili mimi nikaongeza tena mbele zaidi kwamba hii sin wakati mwingine inakuwa juu ya sad na wakati mwingine inaandikwa chini ya sad, na tukatoa swali kwamba kwa nini au kuna somo gani katika kufanya hivi ndani ya Qur'ani tukufu. Alhamdulillah, baadhi ya ikhwa walikwenda kupekua pekua, walituma jawabu yao kupitia kwa rasail, jazahumullahu khairan, na wako ambao tunao hapa pia walichukua ahadi ya kwenda kupekua pekua na kuangalia jawabu. Kwa hiyo inshallah taala tutaanza na jawabu hili ili tuweze sote kufaidika, ndio tuweze kuendelea mbele inshallah katika darsa ya leo. Naam. Man aadda aljawab? Jawabu kamili ya maana ya ile sin saghira kuwa juu ya sad na maana ya kuwa sin iko chini ya sad. Na natafungua jawab. Tariq. Naam.
حاول.
Naam. Bado muhawala bahth baada albahth. Hai.
إذا كانت هذه السين تحت الصاد فجواز الوجهين عند الشاطبي،
Naam. Jawaz alwajhain عند شاطبي. طيب.
فإنه يقرأ بالسين أو الصاد، الصاد أشهر.
طيب. طيب.
وعند طيبة يقرأ بالسين قولا واحدا.
يقرأ بالسين قولا واحدا من طريق طيبة. طيب.
أما إذا كان فوق الصاد فيقرأ قولا واحدا بالسين.
نعم. يقرأ بالسين قولا واحدا. طيب. تمام. هاي jawabu ya Tariq hiyo tumesikia. Amesema ikiwa sin iko chini ya sad, basi katika riwaya ya Hafs kupitia kwa njia ya Shatibia, lugha hizi bado ni lugha za utaalamu, ikifika wakati wake inshallah nitawaelezea, kwa sababu hizi riwaya zimekuja kwa turuq. Kuna tariqi Shatibia, kuna tariqi Taiba, Taiba an-Nashr, na turuq zingine nyingi ambazo zimepokewa riwaya hizi za Qur'an. Kwa hivyo tariqi mbili ambazo ni mashuhuri kubwa kabisa ni tariqi ya Shatibia, ni tariqi kubwa sana ambayo ni tariqi iliyopitia ndani yake viraa vyote hivi 10. Hizi qiraat al-ashr zimepitia katika tariq Shatibia au 7 na 3. Kadhalika kuna tariqi ya Taibat an-Nashr ya mwanachuoni Ibn al-Jazari rahmatullahi ta'ala alayhi, na tariqi ya Shatibia ni tariqi ya Imam Shatibi rahimahullah ta'ala. Kwa hivyo wasema ndugu yetu, kupitia kwa tariqi Shatibia, ikiwa sin iko chini ya sad, basi tunasoma Sad qawlan wahidan. Ha? Hunaka wajhan wa sad ashhar. Kwa hivyo tunasoma kwa sad, tariqa zote mbili zinajuzu, lakini sad ni inatangulizwa. Na ikiwa sin iko juu ya sad inasoma kwa sad qawlan wahidan an tariq, inasoma kwa sin qawlan wahidan min tariq Shatibiyya. Ha? Zote mbili au hiyo kuhakikisha. طيب. جواب آخر. نعم.
ذكر
نعم.
كان من
نعم.
علم قراءة
نعم.
في رواية من رواية حفص عاصم السين
نعم. نعم.
الآية
نعم. نعم. Tunatanguliza sin. طيب.
ikiwa katika
Yani yajuzu alwajhan, inajuzu kusoma sad na sin, lakini tunatanguliza sin. طيب.
sababu maana ni moja
Maana moja. طيب.
katika sala, kwa mfano katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala, am indahum khazain rabbik,
Am humul musaytirun. Naam.
sin iko chini ya sad, tunatanguliza sad.
طيب. Kwa hiyo sin ikiwa chini ya sad tunatanguliza sad, na sin ikiwa juu ya sad tunatanguliza sin. Haya. Sheikh Ibrahim hapa namuona amesongea mbele tena ana karatasi. Mashallah, na hii inaonyesha kwamba amefanya bahthi mashallah mzuri. Sheikh Ibrahim ni mmoja katika muqri'in, qari, na mmoja katika muqri'in wanahifadhisha wanafunzi Qur'an. Jazakallahu khairan. Haya, madha indak? Tupe mulakhas ma katabt. Bismillah.
أولا اللغة العربية فعلان، في بسط، في بسطة، imetokana na hii fi'li ya basata wasaitara, kama يقول الشيخ بسط وسيطر.
Naam. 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 طيب. نعم. نعم.
ومن العرب من يفخم السين من هذه الفعلين.
نعم. طيب.
Waarabu kuna wengine, kabila wengine walikuwa yufakhimuna sin limujawaratihima الطاء المستعلية والمطبقة،
نعم. طيب.
فيقولون بسط بسط. وعلى لهجة هذه القبائل كتبت في المصحف الشريف أربع كلمات بالصاد،
نعم. طيب.
وقد رووها بعض القراء بالسين على الأصل، وبعضهم بالصاد اتباعا لرسم المصحف
طيب. ممتاز.
وموافقة للهجة تلك القبائل، وموافقة للهجة تلك القبائل رسمت على هذا المصحف.
طيب. طيب.
ومذهب حفص عن عاصم عن طريق الشاطبية كما يلي: أربع كلمات لها وضع خاص، وهي الأولى: والله يقبض ويبسط، واذكروا في الأعراف واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة.
نعم. طيب. نعم. بسطة. نعم.
هذين الكلمتين وضع السين فوق الصاد، هذا يعني فتقرأان بالسين قولا واحدا، قولا واحدا عند حفص من طريق الشاطبية.
فوق الصاد. نعم. فتقرآن بسين قولا واحدا. نعم. عند حفص من طريق شاطبية. تمام.
ويقول الشاطبي يقول: ويبسط عنهم غير قنبل اعتلى وبالسين باقيهم والخلف بسطة، وقل فيهما الوجهان قولا موصلا.
طيب.
هذا هو عن طريق الشاطبية.
شاطبية.
يقول أربعة هذين كلمتين بالسين قول واحد.
نعم. نعم. نعم.
أما في أم عندهم خزائن ربك في سورة الطور أم المسيطرون وضع السين بالتحت،
نعم. تحت الصاد. نعم.
هذا معناه جواز الوجهين، لكن أشهر عند والمقدم عند حفص بالصاد، بالصاد، بالصاد.
نعم. عند حفص بالصاد. طيب.
ويقول ماذا الشاطبية؟ والمسيطرون لسان عاب بالخلف زمال،
الخلف ثم لا.
بالخلف زمال، عاب هذا الرمز لمن؟
نعم.
لحفص بالعين، بالخلف زمال معناه كلا الوجهين، هو يقرأ بالسين ويقرأ بالصاد، لكن المقدم الوجه
نعم. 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 بالصاد. المقدمة صاد. نعم.
والمسيطر لست عليهم بمسيطر، لست عليهم بمسيطر، هذا كتب بماذا؟
بمسيطر. نعم.
بالصاد، تقرأ كما رسم
بالصاد. نعم. نعم. عند حفص من طريق شاطبية.
عند حفص عن طريق الشاطبية.
نعم. ومن طريق طيبة.
ومن طريق الطيبة هذه الأربعة كلها كلا الوجهين، جواز الوجهين بالسين والصاد
نعم. جواز الوجهين. نعم. بسين وصاد. نعم. جواز الوجهين بالسوية من غير تقديم وجه على آخر.
على الآخر.
على آخر. ممتاز. بارك الله فيك. Unasemaje? Ha?
Ashamaliza kila kitu eh? Ahsante, barakallahu fik. Jazakallahu khaira Sheikh Ibrahim. Kwanza nimpongeze sana Sheikh Ibrahim, hakuwa na sisi katika darsa hiyo, lakini alhamdulillah nafikiri ima alipewa salamu au aliangalia. كيف وصلك هذا؟
الرسالة وصلت.
الرسالة وصلت عن طريق ايش؟
جاءني أحد قال عنده.
جاك أحد وصلك من طريق الشاطبية.
نعم.
أحسنت. بارك الله فيك شيخ إبراهيم، بارك الله فيك، أحسنت. شيخ طارق، هكذا يكون البحث، هكذا يكون البحث بهذا التفصيل، بهذا التفصيل، وهي أربع كلمات كما alivyotaja Sheikh الأخ إبراهيم. بارك الله فيك، أحسنت. أحسنت. بس تمpa tutaandika jina lake, tutampa zawadi inshallah في الدرس القادم، يعني تستحق هدية. بارك الله فيك، أحسنت. نعم، ارجع للخلف. جزاك الله خيرا، أحسنت. Kwa hivyo tushamaliza Ibrahim, واضح؟ طيب يا شيخ إبراهيم، تكتب هذا البحث إن شاء الله، تطبعه وتنشره على للإخوة إن شاء الله يستفيدون. بارك الله فيك، أحسنت. آية ya leo إن شاء الله تعالى inaanza na kauli yake الحق تبارك وتعالى: ألم ترى إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. Hii ni aya ya kwanza katika msururu wa hizi ayat ambazo zimekuja kuelezea kisa hiki ambacho Allah Azza wa Jalla amekieleza kwa kirefu katika sura hii, Suratul Baqara. Tafsiri ya aya hii kwa jumla kwa Kiswahili: Alam tara ila al-mala'i min bani Israil. Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, umeijua na umepata habari kuhusu wale wakubwa wa Bani Israil, wale viongozi wa Bani Israil? Idh qalu linabiyyin lahum, siku walipomwambia mtume wao, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tutumilie au tupe au tutolee mtume, tutolee mfalme ambaye atatuongoza katika kupigana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuchagulie, tuwekee, tupe mfalme ambaye atatuongoza, atakuwa ni kiongozi wetu katika vita tukipigana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume huyu akawaambia, hal asaitum in kutiba alaykum alqital alla tuqatilu, je, haitakuwa ni karibu nyinyi kukimbia na kutotekeleza hayo mnayoyataka iwapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaandikieni vita mupigane katika njia ya Allah Azza wa Jalla, kisha iwe kwamba nyinyi mtakimbia hamtopigana wakati Allah Azza wa Jalla amewaandikia vita hivyo. Qalu, wakasema, wama lana alla nuqatil fi sabilillah waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina, kwa nini tusipigane katika vita kwa ajili ya Allah Subhanahu na katika njia ya Allah Azza wa Jalla wakati sisi tumetolewa, tumedhulumiwa, tumeonewa na tumekwisha kutolewa katika ardhi yetu na majumba yetu, na watoto wetu kadhalika wametolewa na wameuawa. Falamma kutiba alaihimul qital, Allah Azza wa Jalla alipoandikia vita wapigane kama walivyoomba na walivyotaka, tawallaw illa qalilan minhum, wakakimbia wengi wao, hawakuthubutu na kusimama kutekeleza amri hii isipokuwa wachache katika wao. Wallahu alimun bidhalimin, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi mwenye ilmu kubwa na nyingi sana kwa wale na katika kuwajua na kuwatambua wale walio madhalim. Haya maneno tuliyosikia, tafsiri ya aya hii ambayo nimesoma ya Allah Subhanahu, ni mwanzo wa masimulizi ya kisa hiki ambacho ni kirefu, lakini kama tulivyo taja katika darsa iliyopita, Haitakuwa ni munasib kukieleza kisa chote kwa jumla kwa pamoja, kwa sababu tunaweza kusahau na kile mwanadamu ni urdha linisyan. Kwa hivyo tukasema itakuwa ni vizuri tukichukua vipande kimoja kimoja au viwili viwili, tukienda navyo taratibu mpaka tumalize inshallah taala mwisho wa kisa hiki. Lakini kila tukisongea mbele itakuwa tunakumbusha kule mwanzo kulikuwaje, ili kisa chote kila wakati itakuwa tunakisikia kwa kamilifu inshallah taala. Kwa hivyo hapa ndio mwanzo wa kisa hiki. Na wanazuoni wa tafsir wanatutajia kabla ya maneno haya na nyuma maneno haya kuna nini, ndipo tuweze kuelewa haya maneno yamekujaje au maneno haya yamesimama vipi katika sheria na katika Qur'ani hii tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno asli yake ni kuwa Bani Israil walikuwa muda katika zama, walikuwa wako katika istiqama, walikuwa katika mstari ulionyooka, wanafuata maagizo ya Allah Azza wa Jalla na mtume wake, wanaishi katika minhaj ambayo mtume sallallahu, mitume wao waliokuja na waliwaletea, wanaishi katika manhaj hiyo ambayo wamewasomea, wanaendelea katika istiqama, wanaishi maisha mazuri ambayo alikuwa Allah Azza wa Jalla anayaridhia na mitume wao, mitume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa zama hizo pia kadhalika walikuwa wanaridhia. Ikaendelea hivyo mpaka ikaja wakati Bani Israila wakaanza kutoka katika njia ya uongofu, wakaanza kugeuka, wakatoka katika mwongozo, wakatoka katika barabara ya istiqama na wakaingia katika inhiraf, wakapotoka, wakaingia katika starehe, wakaingia katika kuvunja amri za Allah Azza wa Jalla na sheria zake, wakaingia katika kukhalif yale ambayo Allah Azza wa Jalla aliwaamrisha katika awamir nyingi ambazo amewapa zimetajwa katika Qur'an. Wa aklihim riba wa qad nuhu an wa aklihim amwal an-nas bil batil. Allah Azza wa Jalla alikuwa amewaharamishia riba na walikuwa wamesimama na uharamu wa riba, lakini mwishowe wakaja wakaharibu haya yote ambayo Allah Azza wa Jalla amewateremshia. Allah Azza wa Jalla tuambia na kula kwao kwa riba, ili hali Allah Azza wa Jalla alikuwa amewaharamishia riba. Wa aklihim amwal an-nas bil batil, na Allah amewaharamishia kula mali za wenzi wao kwa batil, wakaingia kula mali za watu kwa batil, wakaingia katika starehe za haram, wakaingia katika shahawat, mambo ya haram, zina, shurb al-khamr na mengineo. Inharafu an sirat al-mustaqim, wakawacha istiqama ambayo Allah Azza wa Jalla amewaandikia. Allah Subhanahu huko anaendelea kuwatumia mitume, lakinnahum dhallu ala hadha al-inhiraf, wakaendelea na ule upotofu waliokuwa nao. Sasa wakati wote ambao Bani Israila walikuwa wanaishi, kila zama walikuwa wanapambana na maadui zao. Kila wakati kuna maadui ambao wanakuja kuwavamia. Sasa ule wakati ambao walikuwa katika istiqama, kila adui akija kipambana nao wao wanashinda, liannahum ala alistiqama wa ala manhaj al-anbiya wa ala tariq al-mustaqim, wako katika njia ya sawa. Maadui wakija wanaomaliza. Haikutokea hata wakati mmoja adui aliwahi kuwashinda Bani Israili zama zile walipokuwa katika njia ya sawa na walikuwa wameongoka, kwa sababu ya istiqama waliokuwa nayo na kwa sababu ya lile sanduku ambalo linaitwa tabut ambalo walikuwa nalo. Hii tabut ilikuwa ina siri yake kubwa walikuwa nayo, kwa hivyo walikuwa wanaichukua wanakwenda nayo vitani, ambayo ndani yake ilikuwa ina bakia ya athar ya mitume. Walikuwa wakienda vitani wanalichukua ile tabut, ile sanduku, wanaliweka katika pembe, alafu wanaingia vitani.
Wanapigana huku wakiwa wamebeba silaha kubwa ya iman billahi azza wa jalla, na wakiwa katika istiqama, basi hakuna adui aliyethubutu kuwashinda. Siku walipopotoka na siku walipobadilika na kuingia katika inhiraf na kuanza kupotea, basi wakaanza kuona sasa ushindi unaoponyoka kidogo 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 kidogo, mpaka walipozama katika maasi na walipozama katika upotofu, ikawa sasa shahawat na ikawa mukhalafat na maasi na atham ndio kubwa zaidi kuliko istiqama yao. Wakaja wakapambana na adui mkubwa, maadui waliokuwa wakati ule katika wale majabari ambao walikuwa wanaogopewa. Wakati wa zamani walipambana nao, waliwashinda, lakini waliporudi tena adui hawa wakawashinda Bani Israila na wakachukua ardhi zao, wakaua watoto wao, wakaua wanawake wao, na wakanyanyaswa na wakaoneshwa idhlali kubwa sana. Ardhi zao nyingi sana zikachukuliwa, wakabaki katika ardhi sehemu ndogo ambayo ilikuwa imebakia, ndio wakabaki nayo, ardhi zingine zote zikatawaliwa na wale maadui zao. Sasa wakati wa mtume, miongoni mwa mitume wa Bani Israili, mtume ambaye jina lake likatajwa na wanazuoni wa tafsiri, lakini historia ya mtume huyu ni kwamba wakati ule walikuwa wanauawa katika vita, wanaume wengi sana waliuawa, wanawake kidogo wakabaki. Katika jumla ya wanawake waliobakia, alibaki bibi moja ambaye alikuwa ni mjamzito. Yule bibi, Bani Israil walijua kwamba mke huyu mumewe alikuwa anatokamana na ukoo ambao ukoo ule katika Bani Israil ndio ukoo wa kutoa mitume, ukoo wa Lawi. Huyu bwana katika Bani Israil aitwa Lawi, ndio ulikuwa ukoo wa manabii katika Bani Israil. Katika Bani Israil kulikuwa na ukoo wa wafalme na kulikuwa na ukoo wa manabii na mitume. Sasa katika ukoo wa manabii na mitume ilikuwa wanaume wao washamalizwa wote, ikawa hakuna tena tamaa ya kupatikaniwa kwa nabii kutokana na ukoo ule wa Lawi, isipokuwa huyu bibi ambaye mumewe pia ameuawa na wale maadui walipokuja kuvamia, lakini ni mke mjamzito. Wakamchukua Bani Israila wakaenda wakamfungia pahala ili kumhifadhi yule mtoto asije huyu bibi pia akaja kauawa na kile kizazi chake kikapotea. Ikawa wao tamaa yao ni kwamba yule mtoto atakuwa ni mtoto wa kiume, na akiwa mtoto wa kiume kutakuwa na tamaa kubwa sana kwamba atakuwa ni nabii na ni mtume. Wakamchukua yule mama wakaenda wakamfungia pahala kumhifadhi ili asifikiwe na maadui kuuawa. Kakaa mpaka siku yake ya kuzaliwa, ya kuzaa. Kipindi kile yule mama anasubiri kuzaa, akawa yuwaomba dua sana, yuwaomba kwamba mtoto huyu nitakayemzaa Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kuwa ni mtoto wa kiume. Na hata Bani Israila pia wakawa waomba kwamba insha Allah Allah amjalie huyu atakayezaliwa kutokana na huyu mama awe ni mtoto wa kiume, maana ndiye mtoto wa kiume atakayekuwa wa mwisho wa pekee aliyebakia katika ukoo huo na kizazi hicho cha Lawi. Maana mitume wanatoka kwao peke yake. Ukoo mwingine wa Bani Israila hakuna mitume, kama vile kizazi cha Ismail alayhi salam ndicho kizazi ambacho kikaja kikatoa Abdi Manaf, Bani Hashim, na akazaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ulikuwa ni ukoo maalum aliuchagua Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akasema istafa min Quraish Kinana, wastafa min Kinana Bani Adnan, wastafa min Adnan Abdi Manaf, wastafa min Abdi Manaf Bani Hashim, wastafani min Bani Hashim. Kwa hiyo hawa ni Allah azza wa jalla, ni ukoo wa watu ambao Allah anawachagua. Ni chaguo la Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio chaguo la watu au chaguo la makabila, watu wametaka kuwa mitume. La, Allahu azza wa jalla huwa alladhi yastafi min an-nas, yastafi min al-malaika. Allah azza wa jalla ndiye anayechagua. Sasa yule mama akazaa mtoto, alipomzaa akiangaliwa akawa ni mtoto wa kiume. Yule mama akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua yake imekubaliwa, na akamwita yule mtoto Shamun bishin, lakini asli ya hili jina ikawa ni Sam'un asli yake, lakini katika lugha ya Ibria kawaida sin wanaitamka shin, ndio Sam'un ikawa Shamun. Na Sam'un katika lugha ya Ibria ikatafsiriwa maana yake ni kwamba sami'u au sami'a ad-du'a. Allah azza wa jalla ameitikia dua yangu nilipoiomba kumjalia mtoto huyu kuwa ni mtoto wa kiume. Allah subhanahu wa ta'ala sami'a du'ai, amesikia dua yangu. Sam'un. Sasa sin ubdilat wa qulibat shin, ikawa Shamun. Kwa hivyo ndio huyu nabii akawa aitwa jina lake Shamun. Huyu mama akampa lile jina Shamun. Bani Israila wakaja wakamwangalia yule mtoto, wakamwona mtoto wa kiume, wakafurahi furaha kubwa sana. Wakajua huyu mtoto atakuwa kuwa nabii. Na naam, ikawa ndio hivyo kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni nabii min anbiya Ilahi azza wa jal. Miongoni mwa manabii wa Bani Israila kukatokea nabii ambaye aitwa Shamun, ndiye huyo. Sasa huyu ndiye nabii aliyetajwa katika maneno haya, alam tara ila almala'i min bani Israila idh qalu linabiyyin lahum, ndiye huyo aitwa Shamun. Katika kauli sahihi ya wanazuoni kulikuwa na kumetoka kauli mbili. Kuna kauli inasema nabii huyu aitwa jina lake Yusha bin Nun, lakini kauli hii wanazuoni wa tafsiri wakasema hadha qaulun ba'id. Ibn Kathir rahimahullah ta'ala asema hadha qaulun ba'id, ingawa ni kauli ya wanazuoni wakubwa kina Qatada katika tabi'in, wanazuoni wa tafsiri wakubwa, lakini Ibn Kathir rahimahullah ta'ala dha'afa hadha alqaul wa ba'adahu. Wanachuoni akisema hadha qaulun ba'id ni kauli dhaif, na akatoa hoja nzito kwamba Yusha bin Nun masafa na muda alioishi na muda huu aliotajwa nabii huyu ni masafa na muda mrefu sana, tofauti kubwa sana ya miaka. Maana hapa kuna ishara na kuna dalili inayoonyesha nabii huyu alikuwa muda gani, alikuwa wakati gani. Na Yusha bin Nun anajulikana wakati wake ni wakati wa Nabii Musa alayhi salam kule nyuma, wa bainahuma zaman wa amadun ba'id. Ndio maana Ibn Kathir rahimahullah ta'ala akasema hiyo haiwezekani. Kwa hiyo huyu nabii jina lake aitwa Shamun. Sasa akaleleka katika nyumba ya nubuwa, katika ukoo wa manabii mpaka akabalagha ashuddahu, akabaleghe. Alipobaleghe Allah subhanahu wa ta'ala akamkabidhi, akampa majukumu ya nubuwa, akamkalifisha na nubuwa, akampa risala na unabii, kuendeleza risala ambayo ilikuweko katika manabii wale waliokuwa katika zama zile za Bani Israili. Na nabii huyu kadhalika akaendelea kuita katika da'wa ya tauhid, akaendelea kuita katika da'wa ya taqwa Allah azza wa jalla. Kila nabii aliyekuja alikuja na risala nne. Kila nabii alikuja na risala nne kubwa sana. Risala ya kwanza da'wa ila tauhid, u'budu Allah ma lakum min ilahin ghayru. Hadhi risala alula. الرسالة الثانية تقوى الله، أن اعبدوا الله واتقوه. الرسالة الثالثة وأطيعون، طاعة الأنبياء، طاعة الأنبياء. الرسالة الرابعة ما هي؟ الرسالة التي جاءت بها الرسل. أربع رسائل: التوحيد، أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، وتقوى الله. Kila nabii aliwaambia umma wake wattaquhu, na kila nabii akawaambia umma wake wa ati'un. Na kuna risala ya nne, ma hiya? Ha? ايش؟ Istighfar. Ahsant, istighfar. Kila nabii aliwaambia umma wake Kutaka msamaha kwa Allah azza wa jalla, risalat al-istighfar. An istaghfirullah, mumtake istighfar kwa Allah azza wa jalla na tauba. Kwa hiyo huyu nabii kadhalika kawaita umma wake katika haya mambo manne yale yale, an i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu wattaquhu wa ati'un wastaghfiru rabbakum. Anawalingania maneno yote kila siku yanazunguka juu ya haya mambo manne. Jamaa bado wamezama katika maasi. Kwa hiyo wakaja kwa nabii siku moja wakamwambia, ib'ath lana malikan, sasa sisi tumekuja leo tuna ujumbe, tunakutaka utuchagulie mfalme. Na kulikuwa kuna ukoo wa wafalme, tuchagulie mfalme, nuqatil fi sabilillah, ili tupigane naye katika njia ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Kwa hiyo hii ndiyo historia ya haya maneno ambayo Allah azza wa jalla ameyataja ili tuelewe haya maneno yamekujaje. Kwa hivyo Allah azza wa jalla akituambia alam tara ila almalai min bani Israil, historia yake ndio hii. Kumetokea huko nyuma haya mambo yaliyotokea, ndio Allah azza wa jalla anatuambia alam tara ila almalai min bani Israila min ba'di Musa. Sasa kuna swali ambalo limebakia kabla ya kuingia katika kuchambua ahkam na fawaid na durus na ibar zilizoko katika hiki kipande cha aya au hii aya ya kwanza ambayo tumesoma. Kadhia ambayo imebaki ni kadhia ya munasabat hadhihi alaya. Hii aya imekujaje hapa au hiki kisa kimeingiaje hapa? Allah azza wa jalla baada ya kutuambia man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un alam tara ila al-mala'i min bani israila min ba'di Musa. Ma munasabat hadhihi al-aya bil ayati sabiqa? Aljawab, hii aya kama qala al-ulama, hii aya ayuha al-ikhwa ni alama ya pili, ni ishara ya pili kwetu sisi Waislamu juu ya amri ya qital fi sabilillah, juu ya amri ya kusisitizwa kwa Waislamu kupigana vita kwa ajili ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Kumbuka kule nyuma Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha Waislamu kuambia waqatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allaha sami'un alim. Piganeni enyi Waislamu, hii khitab ni kwetu sisi. Piganeni enyi Waislamu katika vita kwa ajili ya Allah azza wa jalla, na mjue ya kwamba Allah azza wa jalla ni mwingi wa kusikia na ni mwenye elimu kubwa sana. Sa amri hii ya Allah azza wa jalla ya qital, Allah subhanahu wa ta'ala akaipa nguvu kwa mambo mawili: tahrid, ta'kid na alhathu alayhi. Hii amri Allah azza wa jalla akaitilia nguvu kwa masala mawili makubwa sana. Swala la kwanza ni kwa ile kile kisa kilichotangulia nyuma, na swala la pili kisa ambacho amekitaja mbele. Kwa hivyo Allah azza wa jalla ameweka amri ya qital baina ya visa viwili. Kisa kilichotangulia kimekusudiwa ndani yake alhathu ala alqital, na kisa kinachokuja mbele pia kimekusudiwa ndani yake alhathu ala alqital. Kisa cha nyuma kinasema alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Umepata habari ya wale jamaa waliotoka wanakimbia kufa. Allah azza wa jalla akawaambia kufeni, wakafa. Thumma ahyahum, wakafa kwa sababu ni ukuba, kisha Allah azza wa jalla akawafufua. Inna Allaha ladhu fadlin ala an-nas walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Kisha inakuja amri ya qital. Mbele ya amri ya qital, baada ya Waislamu kuamrishwa kupigana pamoja na kutoa mali kwa ajili ya kupigana pia, kisha Allah azza wa jalla atuambia alam tara ila al-mala'i min bani Israil, ili tuwe na mazingatio ya kwamba qital fi sabilillah ni amri adhimu ambayo Allah azza wa jalla ameamrisha. Kwa hivyo Waislamu wakifikiria au wakiogopea kufa, kuna watu ambao waliogopa kufa wakakimbia kufa wakafa. Waislamu wakifikiria kwamba kuna kurudi nyuma katika kupigana vita, basi kuna watu katika Bani Israila walirudi nyuma katika kupigana vita. Allah azza wa jalla akawaandikia yale makosa ambayo wamewaandikia, na akawajalia watu hawa ni watu ambao wamepata hasara na ni watu waovu. Na Allah azza wa jalla akatuelezea katika jumla ya mambo ambayo waliyapata katika maisha, ambayo ni idhlal, ambayo ni madhilla, ambayo ni unyonge ambao uliendelea kuwasibu watu hawa kwa sababu walikimbia amri ya kupigana vita kwa ajili ya Allah Subhanahu. Kwa hiyo ni mazingatio makubwa kwa Waislamu kwamba amri ya qital Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka baina ya mazingatio haya mengi aliyotaja kabla na aliyotaja baad. Kwa hivyo imekuja amri ya qital fi alwasat baina alhathi ala alqital fima sabaq walhathi ala alqital fima lahiq. Kabla na baad Allah azza wa jalla tupa mazingatio makubwa ili Waislamu tujue uzito wa amri Allah azza wa jalla alipotuambia waqatilu fi sabilillah. Sasa tukija katika al-ahkam wa durus na ibar ambazo tunazisoma katika kisa hiki, kwa hakika ni darsa nyingi sana. Unaweza kutunga kitabu kuhusiana na ibra na ahkam na fawaid zinazotokamana na kisa hiki ambacho amekitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tukataja kule nyuma kwamba tutakwenda aya kwa aya. Lao tutasoma kisa chote mwanzo mpaka mwisho, hizi durus zitakuwa nyingi mpaka zingine tutazisahau. Kwa hiyo tunaanza na durus na ibra ambazo zinatokamana na aya hii ya kwanza peke yake. الدرس الأول أيها الإخوة، الدرس الأول ni dars ya al-itti'adh bil umam as-sabiqa, al-itti'adh wal-i'tibar bil umam as-sabiqa, kwamba Waislamu tunatakiwa tuzingatie, tuwe na ibra, tuwe na mauidha, tusome na tuwe na mafunzo makubwa na moral lesson kutokamana na matukio ya wale waliopita. Na hii darsa Allah Azza wa Jalla anaikariri mara kwa mara, na ishara ya darsa hii na dalili ya darsa hii ni kauli yake al-Haq tabaraka wa taala kila anapotuambia alam tara, alam tara, alam tara. Maksudio ya haya maneno ni sisi Waislamu tuwe na ibra, ingawa ibara inakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kadhalik almaqsud min hadha alkalam huwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. الدرس الثاني ni خطورة مخالفة هدي الله عز وجل ومخالفة منهاج الأنبياء. Hatari ya kukhalif uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kukhalif amri za mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na athari ya maasi inapatikaniwa katika kisa hiki. Kivipi? Athari ya maasi imepatikaniwa kwa watu hawa kutokamana na yale maovu yaliyowasibu, kutokamana na yale madhara makubwa na maafa na hasara iliyowafikia. Ukiwa umesikiliza kwa makini kisa tulichokitaja kule nyuma, hawa jamaa walifikaje mpaka kusema waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina? Kule nyuma kanu yaishuna fi izza, walikuwa wanaishi katika izza, walikuwa waishi katika nasr, walikuwa waishi katika hafawa adhima wa kabira jiddan. Kana Allahu azza wa jalla fi aunihim, wa kana Allahu azza wa jalla nasiran lahum, wa kana Allahu azza wa jalla fi ta'yidihim. Allah azza wa jalla alikuwa amesimama nao katika ta'yid, amesimama na wao katika nasr, amesimama na wao katika izza na katika ushindi. Kila wakipigana wanashinda. Fa ma alladhi awqa'ahum fima waqa'u fi? Aljawab, alma'siyah wa mukhalafati al-anbiya. Hili hapa ikhwata al-iman, kuna somo kubwa sana kwa Waislamu wote min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasoma athar mukhalafati al-anbiya, athar al-ma'siyah, shu'um al-ma'siyah, maovu ya maasiya. Maasiya yana maovu, maasiya yana upande wa ubaya mkubwa sana. Min shu'um al-ma'siyah ni hii maafa. Waislamu wanaweza wakafikwa na maafa, maafa ya madhila, maafa ya unyonge, maafa ya kunyanyaswa, mpaka wakafikia kutolewa katika ardhi zao, mpaka wakafikia kudhalilishwa na kufanywa duni na wanyonge mno.
Waislamu kila siku watakuwa wanakaa wanatafuta masabab, ma alladhi ja'alana nasiru ila ma sirna ilay, kitu gani kimetufanya sisi tukafika hapa tulipofika. Wakazunguka huko, wakazunguka huko, labda sisi tumefika hapa kwa sababu ya qillati silah, sisi silaha zetu ni kidogo, au dhaf fi al-atad wal quwwa, sisi hatuna nguvu, labda sisi tuna udhaifu wa nguvu au kadha au kadha. Nabhath anil asbab, lakin as-sabab ar-raisi, as-sabab al-a'zam huwa mukhalafat hadi Allah azza wa jal wa mukhalafat al-anbiya wa ma'siyati Allah azza wa jal. Ni sabab ya dhaf, ni sabab ya dhilla, ni sabab ya shaqa, ni sabab ya Waislamu kudhoofika na kushuka chini, ikawa hawana thamani wala hawana haiba wala hawana nguvu wala hakuna anayewaogopa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Bani Israili. Waqa'u fima waqa'u fihi, limadha? Bisababi tarkihim alistiqama, waliwacha istiqama. Na kuna ushahidi mwingi sana juu ya maneno haya. Waislamu walipokuwa wamesimama na istiqama, Waislamu walipokuwa wamesimama katika tariq almustaqim, wameshikamana na iltizam bimanhaji Allah azza wa jalla wa anbiya'i, walifungua miji, walifungua dual, walikwenda paka Maghrib. Maghrib katika nusus, katika nasi za kale, Maghrib ni ile daula ya Andalus tunayozungumza leo, ambayo kwa lugha ya leo ni Spain. Waislamu walikwenda wakaifungua Spain. Kanu fi izza, kanu ala istiqama, walikuwa katika istiqama kubwa sana. Ilikuwa wakati ule watu wakisikia al-Islam, wakisikia al-Muslimun, al-umam tartaid, umam zilikuwa zinateteleka, watu wanatetemeka wakisikia Waislamu wanakuja. Jamaa walikuwa katika mchecheto mkubwa sana, na tayari washatabiri kushindwa, kwa sababu wanajua wanapambana na watu walikuwa na imani ya kiasi gani. Umma la ta'rif at-taqa'us wala ta'rif at-taraju' wala ta'rif al-madhilla au adh-dhul wala takhafu wala tahab al-maut. Umma ambao ulikuwa huogopi mauti. Tuhibbu jinakum, yule qaid amiri moja wa jeshi ya Kiislamu anawaambia jamaa, inni ataituka, mimi nimekujia na watu ambao yuhibbuna almauta kama tuhibbuna alhaya, watu wanaopenda kufa kama vile nyinyi mnavyopenda kuishi. Wewe unaonaje watu sampuli hiyo? Watu ambao wanapenda shahada, ile shahada mtu yuitamani kama vile wenzao wanavyotamani kuishi. Huyo mtu kupambana naye ni mapambano makubwa sana. Ni mpaka uwe na wewe tayari kuitoa roho yako kama ambavyo yeye yuko tayari roho yake kuitoa liajili Allah azza wa jalla, hata ana habari, bali ni jambo ambalo yalitamani, yalipenda. Tuqatil maa hadha an-naw' min an-nas, fahadha amr adhim jiddan. Meli zikachomwa, jamaa wamevuka bahari, meli zimechomwa. Naambia watu, wanaambiwa, jeshi linaambiwa hizi meli zimechomwa, angalieni njia ya kuvuka bahari ya kurudi. Sisi tumefika hapa, ndio tushafika. Kwa hivyo ni kwenda mbele. Spain ikafunguliwa. Andalus, daula kubwa ambayo ni daula, ilikuwa ni daula ya Amalika, daula ya mabepari, dola ya watu waliokuwa na nguvu, min ahli salib, watu wa msalaba, walimalizwa wote, wakasalimu amri. Andalus ikafunguliwa na Waislamu. Izza wa quwwa liajli istiqama, wakaingia fanasharu ad-da'wa al-islamiyya, nasharu al-ilm, banau al-masajid, banau al-maahid, banau al-jami'at, ilmu ikasambazwa, tauhid ikasambazwa, da'wa islamia ikasambazwa, kukatoka wanazuoni ambao majina yao mwisho yanamalizika na Al-Qurtubi. Mwanachuoni Al-Qurtubi alitoka Cordoba. Cordoba ilikuwa ni Andalus, mji mkubwa wa elimu.
Ilikuwa ni fountain ya ilmu katika Dawlat al-Andalus. Wanazuoni wengi sana wametoka huko. Huyu al-Imam Shatibi, qari huyu sasa hivi ambaye tumtaja, min tariqi Shatibia, min tariqi Shatibia, ametoka huko. Qara fi al-Andalus. Na wengine wengi wengi sana, kina Ibn Khaldun na wengineo na wengineo. Ulama. Lakini madha hasal? Walitawala Dawlat al-Andalus kwa muda wa miaka 800. Walipoachana na mafundisho ya Uislamu taratibu taratibu, fa tabaadu min taalim al-Islam, wakaanza kuwa mbali na mafundisho ya Uislamu hatua kwa hatua, wanasongea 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 mbali mpaka wakaingia inhamaku fi al-maasi, inhamaku fi qa'ri al-shahawat wa qa'ri al-shubuhat wa ma'siyati Allah azza wa jalla. Wakazama katika matope ya maasiya na katika matope ya shahawat, wakaachana na mafundisho na istiqama. Wale wasokuwa Waislamu walikuwa chini ya utawala wa Waislamu, wanaona ile hali za Waislamu zinavyobadilika. Kumbe jamaa na wao pia kwa siri wanajitengeza na wanajipanga. Waislamu wakati wanaanza yankhali'un, wanatoka katika rabqati alislam, wanatoka katika mstari wa Uislamu tadrijian, haikuwa ghafla, taratibu wanatoka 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 mpaka Waislamu sasa wamekuwa hamna tena kitu iliyobakia, mpaka imeanza kubaki majina. Na jamaa huku na wao wanajipanga ili wakomboe nchi yao iliyochukuliwa, waliopokonywa miaka 800 nyuma iliyopita. Hawakusahau. Walipojipanga na wakajipanga na wakaona Waislamu wako katika udhaifu, kwisha hawa jamaa tukiwamaliza sasa kwisha. Waliposimama daula salibia, daula ya msalaba, uliposimama na jeshi lao, Waislamu hawakusimama hata dakika moja. Walimalizwa na waliuawa kwa idadi kubwa sana. Tena waliuawa kifo cha ukatili, kifo cha chuki. Waliwafanyia mambo ambayo Waislamu hawajawahi kufanya maisha yao, kwa sababu ya ile chuki ambayo walikuwa nayo juu ya Waislamu kwamba hawa walitupokonya nchi yetu wakatutawala kwa miaka yote hii. Hii ni athari ya maasiya, hii ni athar ya tark istiqama ala tariqi Allah azza wa jalla wa tariqi al-anbiya. Chukua tu mfano mdogo, Andalus ni mbali sana. Chukua mfano mdogo sana katika ghazwati Uhud. Allah azza wa jalla amesajili tukio hili fi kitabihi al-aziz fi surati Ali Imran. Walaqad sadaqakum Allahu wa'dahu idh tahussunahum biidhnihi. Allah azza wa jalla amekulisha ahadi yake ya kwamba ushindi ni wenu nyinyi Waislamu, ya kwamba Allah azza wa jalla nasirun dina, Allah azza wa jalla nasirun nabiyya. Ahadi hiyo Allah alitekeleza katika vita vya Uhud. Mwanzo mwanzo katika mapambano Waislamu wakawa idh tahussunahum biidhnihi, mlikuwa mnawakatakata mnawamaliza wale wasiokuwa Waislamu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Panga zilikuwa zinashuka za Waislamu kama maji na kama mvua, jamaa wanamalizwa fi ghazwati Uhud. Hii Uhud ambayo tunaijua historia yake sote Waislamu vizuri. Mwanzo wa vita Allah yakul subhana idh tahussunahum, tahussunahum ay taqtulunahum qitalan mariran shadidan, mlikuwa mnawamaliza jamaa mwanzo vizuri sana. Hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Lakini mlipo asi, ilipotokea nizaa, mlipofeli, Allah azza wa jalla akawaonesha adhabu, mkaionja adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Kwa hivyo Waislamu wakafikwa na maafa makubwa fi ghazwati Uhud kama tunavyojua.
Maafa makubwa. Faqutila man qutil wa juriha man jurih. Waislamu wakatawanyika kama walivyotawanyika katika vita vya Hunain. Hali ikawa ni ngumu sana. Jamaa mpaka wakawa wanatamaa kwamba wanaweza kumuua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yote yalitokea haya bisababi madha? Ma'siya. Ma'siyati amri nabii sallallahu alaihi wasallam. Amri moja peke yake wamevunja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa an la yabraha ar-ruma min al-jabal. Wale waliowekwa ruma, wale warushaji mikuki na mishale wanaokuwa juu ya jabali, walipewa amri ala an la yabrahu, wasiondoke katika lile jabali. Namna itakavyokuwa, kasarna am kusirna, tukishinda tukishindwa, nyinyi mubaki hapa hapa katika ile jabali, msiondoke. Lakini alqaum istajalu an-nasr, wakaifanyia haraka nasr, wakaona kwamba wameshinda. Namna walivyokuwa zile wakiwaua wale wasiokuwa Waislamu na jamaa wakimbia, sisi ushindi ni wetu, tushamaliza, tushukeni tusishuke, tushukeni tusishuke. Watanaza'tum fil amri, mkaanza kuzozana katika amri, tushuke au tubaki. Mtume ametuamrisha tubaki. Sisi tushukeni jamaa, Mtume ametuamrisha tubaki kwa sababu tutapigana. Sisi tushamaliza kupigana vita hivi, jamaa wao na mwenda zao, tushamaliza. Wakashuka walioshuka. Khalafu amra nabii sallallahu alayhi wasallam, ma'siya. Wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, ndio wakafikwa na yale maafa. Ikhwata al-iman, ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah azza wa jalla tuambia katika Qur'an, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Na wawe na tahadhari Waislam, kila mu'min, kila Muislam awe na tahadhari ya kukhalif amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, amri yoyote ya Mtume alayhi salatu wasallam. Ihdhar an tukhalifa amra nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu utafikwa na mojawapo haya mambo mawili au yote mawili kwa pamoja. An tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Kukhalif amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam utafikwa na fitna. Fitna hii imefasiriwa na wanazuoni kwa maana nyingi. Min maani alfitna an-nifaq, min maani alfitna huna al-kufr, min maani alfitna huna shubuhat wa zaigh, na upotofu. Unaweza kufikwa na fitna ya upotofu, fitna ya dhalal, kutoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kukhalif amri. Inaweza kuwa ni moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukafikwa na fitna. Na fitna ni ukuba, fitna ni ukuba, ni punishment ya Allah subhanahu wa ta'ala huileta kwa watu. Kama wale Bani Israila, Allah azza wa jalla aliwaletea fitna, fitna ya upotofu. Wama a'jalaka an qaumika ya Musa qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dik wa adallahum as-samiri. Fitna ya dhalal, hakadha yakun bimukhalafat amri nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amr sarih, amr ambayo la yahtamil, la yahtamil, amri ambayo haina kauli ya pili wala haina upande wa pili wala haina rai ya pili. Qaul sarih, amr sarih min an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muislamu akaikhalif au waislamu wakaikhalif, fahadha indharun li nuzuli al-iqab wa nuzuli al-fitna au yusibahum adhabun alim. Au watu wanaokhalif amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wawe na tahadhari, wachunge wasije wakafikiwa na adhabu kali. Haya mambo sisi tunasoma, pengine tunaona kama ni mambo ni maelezo tu, lakini ni mambo ya uhakika ambayo yamekwisha kutokea katika umam, na hawa Bani Israila ni mfano ulio wazi kwetu. Walikuwa katika izza, walikuwa katika nasar, walikuwa katika maisha mazuri. Wao ndio walikuwa washindi wanaogopewa na kila daula na kila mji na kila mtu.
Hakuna aliyesubutu kupambana nao, na anayepambana anamalizwa. Thumma inqalabat al-umur wa anakasat al-mawazin, mizani zote zikabadilika, liannahum khalafu manhaj al-anbiya, wakakhalif minhaj ya mitume wa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Darsun akhar, dars nyingine ayuha al-ikhwa, min hadhihi al-qissa wa min hadhihi al-aya, ni kuwa al-qital la yakunu illa tahta rayati qaidin wa imam. Ni kwamba kupigana kwa vita, mapambano ya vita hayawezi kuwepo isipokuwa ni lazima kuwepo na kiongozi ambaye atakayebeba bendera ya mapambano yale. Hii inapatikaniwa katika aya hii tukufu tunayosoma, kwa sababu Bani Israila hawa walikuja kwa mtume wao Shamun, wakamwambia huyu nabii, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Sababu ya wao kuomba kuwa na mfalme abebe bendera ya kupigana nao vita ili awe kiongozi ni kwa sababu ya kwamba wanajua katika sheria iliyoko kwao, na ndiyo sheria iliyoko katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an la qital illa tahta raya, wa hadhihi raya ma'a imam au ma'a qaid. Raya yaqiduha imam. Hakuna mapambano ambayo yanakuwa bila ya kuweko na bendera, na bendera hiyo anayesimamisha ni imam au ni qaid almuslimin. Yeye ndio anayesimamisha ile bendera ya qital, bendera ya jihad. Kwa hivyo Waislamu hawajipeleki katika vita wenyewe wao wenyewe kwa wenyewe. Jamani, hivi hali ilivyo, hebu twendeni vitani. Jamaa wakakusanyika, grupu la watu wakenda. Man qaidukum laysa ma'ahum qaid, man imamukum laysa ma'ahum imam. Hadha la yastaqim ma'a ta'alim alislam. Hii ndani na mafundisho ya Uislamu. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa nyuma na ndivyo bado ilivyo katika sheria yetu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana unasoma katika sera, hakuna ghazwa yoyote wala hakuna saria yoyote ambayo imefanywa au imesimamishwa min ghairi raya. Hakuna saria bila bendera. Saria ni mapambano, kikosi kidogo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake hakushiriki. Ghazwa ni mapambano makubwa, kikosi kikubwa, ghaliban ameshiriki ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghaliban. Hadi ghazwa. Wapi umesikia ghazwa bila ya bendera? Na bendera hiyo ambayo haina imam haijatokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimamisha kikosi anawawekea kiongozi. Katika ghazwa Mu'ta akawawekea viongozi watatu, si mmoja, watatu. Allah azza wa jalla akawashampa ilham mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna ya vile vita vya Mu'ta, mapambano yatakavyokuwa ni makali, ni watu watatu wataanguka. Akianguka huyu anashika huyu, akianguka huyu ashika huyu, mpaka mapambano ya mwisho ambayo ameyasimamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakayotokea baada ya kuondoka Mtume alayhi salatu wasalam, pia hayakuwa bila kiongozi, na kiongozi wake ni kijana mdogo Usama bin Zaid. Wakati ule Usama bin Zaid ni shab. Usama bin Zaid shab. Wanazuoni wa tarikh wanasema rubbama lam yatajawaz athamin ashar min umri, alikuwa hajavuka miaka 18, miaka 19, shab yafi. Mtume alayhi salatu wasalam aqada rayat aljihad ma'a hadha ashab. Risala kubwa, na mapambano hayo yatakuwa baada ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Yakawa mapambano haya baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Abu Bakr as-Siddiq. Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu موجود في هذه الغزوة، وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وفلان وفلان، لكن bado kiongozi akawa ni Usama bin Zaid radiyallahu anhu. Alhasil ikhwata alikhwa alkiram, somo ambalo tunalipata hapa ni hili somo muhimu kwamba vita Qital na jihad katika Uislamu ni jambo ambalo linakwenda na nidhamu kubwa sana. Ni jambo ambalo linakwenda kwa utaratibu mkubwa sana na kwa sheria zake maarufu na kwa sheria zake maalum, wala sio jambo la fawdha. Wala sio jambo la fawdha. Si jambo la kuamuliwa na watu bila ya utaratibu maalum katika sheria unaojulikana katika fiqh al-jihad. Na moja katika fiqh ya jihad ni kuwa jihad iweko na qaid na imam, kama hivi tunavyosoma katika hii aya. Kulingana na fahamu zetu sisi kama wanadamu, sote tunakubaliana kwamba kiakili na ufahamu wa mwanadamu pia ni lazima iwe hivyo, kwa sababu katika vita lao watu watakwenda vitani hawana kiongozi, madha tatawaqa fi alghazwa? Unataraji nini vile yale mapambano yatakwendaje? Unataraji yale mapambano yataendeshwa vipi? Min ghairi qaid, min ghairi amir, min ghairi imam. Ni lazima kuwe kuna watu ambao wanatii amri ya mtu na kiongozi mmoja. Akiwaambia charge, charge, nendeni, nendeni, songea, songea, rudi nyuma, rudi nyuma. Hapa namna ilivyo hii inabidi sisi tutoke hapa, jamaa watoke. Khalid bin Walid, mmoja katika wapiganaji wakubwa waliokuwa na uhodari mkubwa sana wa kivita, siku ile alipokuwa qaid, yeye ndiyo kiongozi, alipoona Waislamu wanalemewa katika vita, akatoa jeshi, radhiyallahu anhu wa ardhah. Akalitoa jeshi katika mapambano katika ardhi ya vita, akijua kwamba ile jeshi likibakia hapa litamalizwa lote, wamebaki kidogo. Akalitoa lile jeshi, akatoka akazunguka kwenda kuwazungukia wale wana aada ad-din, aada al-Islam, na akirudi akaja akapambana nao. Hivi ndivyo zilivyo taktiki za kivita, na hii ndiyo sababu kwa nini lazima kuwekwa na qaid, ili Waislamu na wanajeshi wote wanakwenda kwa mfumo mmoja, kwa nidhamu moja na kwa amri moja. Isiwe katika yale mapambano kuna watu zaidi ya moja wawili wanatoa amri, huyo kiongozi na huyo ataka kuwa kiongozi na yule ataka kuwa kiongozi, kila mmoja na amri yake. La yastaqim al-amr. Bila shaka itapelekea katika kugongana na kukosana, na kukosana ndio mwanzo wa kufeli. Kukosana ndio sababu al-a'zam wal-akbar fi al-fashal. Qala ta'ala wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu. Mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wala msizozane, msigombane, mtafeli. Sababu kubwa ya Waislamu kurudi nyuma na kuanguka katika mambo yao ni tanazu fima bainahum. Ndio maana wanahitajia man yunadhim lahum al-umur, man yuqim lahum al-amr wa man yasusuhum. Waislamu wanahitajia yule atakayewaongoza na kuwasimamishia katika mambo yao. Haya ni masomo matatu ambayo tumeyapata katika aya hii, na kuna masomo mengine takriban manne bado yamebakia. Insha Allah taala tutakuja kuyakamilisha fi darasa alqadim. Allah azza wa jalla akitupa uhai, siha na afya. Ja'alani Allah wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni An-Nisaa TV.